Hello guys, karibuni. Leo nilienda mjini, nikanunua snacks. Nilinunua hizo waffle rolls with hazelnut cream. Ndo zimeandikwa hivyo, afu imeandikwa na lugha nyingine hata sielewi. Nikanunua na M&M's nani chocolate. Hizo nilishazimaliza muda kwa kweli. Hii siku ya pili yake niliamua kupika keki. Huu ni unga wangu naotengeneza mimi mwenyewe, hiyo ni grade C. Kwa hiyo twende tukapike keki. Hiyo ni mixer yangu ndogo, na mixer ndogo mbili. Hii mixer ya kwanza nani yako, yani mchapio wake uliharibika, kwa hiyo nikanunua nyingine, kwa hiyo zinafanyia kazi zote mbili. Kama hii hapo, hii hapa mara nyingi naitumia kuchanganyia unga, kama mnavyoona hapo nimeshaweka unga. Ile nyingine huwa natumia kusaga kama hivi Blue Band na mayai na sukari, afu hii hapa natumia kuchanganya unga. Kwa hiyo hapo unga utajichanganya, afu nitaenda kuweka kwenye makopo kwa ajili ya kupika. Kama mnavyoona naacha ijichanganye hadi iwe nani kabisa, yani laini kabisa, mabonge bonge ya unga yote yapotee. Nimeweka spidi namba 1. Unavyochanganya unga haitakiwi ijipige sana, itatengeneza wanaziita air bubbles. Kwa hiyo keki yako itakuwa kana malengelenge hivi. Ni hapo spidi namba 1 ambayo nimeitumia. Hii mixer ina blender yake. Hizo ndo keki zenye nimeweka, cupcake na keki nyingine kubwa. Vifaa vyangu vya kutumia ni vya kupikia nimevitumia muda mrefu sana, ndio maana vingine vimepoteza rangi, vimekuwa vyeusi, vingine vimenona mafuta, ila huwa naviosha, vimezoea mafuta. Hizo ndo keki zenyewe ambazo nimezipika kama mnavyoona, nyingine kubwa, nyingine cupcake, tupo na uto cupcake tudogo. Nimepikia ile container ina vitobo 24. Bye.